Ni Fiston Mayele ndani ya timu ya wananchi. Kuna mengi yanaelezwa ya kwamba mchezaji huyo huenda akatimka. Inaelezwa ya kwamba Yanga wamempa mkono wa kwaheri Fiston Mayele kwa sababu ya kushindwa kumpa mkataba ambao wanauhitaji Fiston.
Okay, ni kweli vitu ambavyo vipo, vitu ambavyo kila mtu kaviona. Unajua Dar es Salaam Young Africans wameshindwa kumaliza naye Fiston Mayele kwa sababu mkataba wake umeonekana umekwisha msimu huu. Makubaliano kati ya meza mbili Yanga na yeye umeshindikana. Kwa nini? Unajua mpira pesa, na wenyewe wanadai Mayele kafanya vitu vikubwa, wenyewe wanavyodai wenyewe na Yanga kafanya vitu vikubwa katika msimu uliopita, lakini yeye amekaa chini, ametaka dau lake liwe hivi, mkataba wake uwe hivi, wao wenyewe wameshindwa. Kwa hiyo Fiston Kalala Mayele leo rasmi wameachana na Dar es Salaam Young Africans, kila mmoja kapewa senti ya mkono wa kwaheri. Ni soka liko hivyo, soka liko hivyo na mpira uko hivyo, na yeye mwenyewe bwana mdogo acha aende akatafute sehemu nyingine, maisha mengine mapya.
Fiston Mayele inaelezwa ya kwamba alikuja kusaini mkataba mpya na timu yake ya Yanga. Leo inaelezwa habari ya kwamba mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Unahisi kuna kitu gani ambacho kipo hapa Roja?
Siku zote mpira ni impact ya biashara. Kitu ambacho kipo ni rais wa Young Africans kashindwa ku maintain na kashindwa kukubaliana na makubaliano ya Mayele. Unajua mchezaji usimchukulie poa. Wao wanadai Mayele kwenye kwa yeye Yanga wanasema ni mtu ambaye kafanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo wale kwa kazi kumchukulia poa. Engineer anashindwa kuongea na wachezaji vizuri. Engineer anashindwa kuzungumza nao mkataba ukisha tufanye nini? Wale wa Kongo wamekuja kwa ajili ya kutafuta riziki, pesa na maisha mengine yaendelee. Kwa hiyo Mayele leo kaachana, kapewa mkono wa Saints na Young Africans, ina maana anaenda kwa kuanzisha maisha mengine huko mbele ya safari. Haya yote sababu ni uongozi ambao hauko thabiti. Uongozi mbovu, uongozi ambao hauna malengo, uongozi ambao sio uongozi wa mpira, uongozi ambao hauna mantiki yote, uongozi ambao uko hovyo, uongozi ambao hauna kitu chochote ambacho cha maana. Kwa hiyo mimi nasema kwa Dar es Salaam Young Africans lazima wakae chini, wachanganywe, wapate uongozi mwingine mpya, uongozi ambao una malengo, uongozi ambao una mantiki na uongozi ambao uko bora. Kwa hiyo ni mtu kama Mayele angekuwa kama kwenye klabu zetu zingine kama Simba Sports au timu zingine, maana hivyo kina Try Again, kina Mangungu, watu wa mpira, wamecheza mpira, lazima angebakia. Sasa kule hakuna watu wa mpira.
Kwa nini angekuwa Simba abakie na Yanga asibakie?
Kule
Kwa nini?
tofautisha uongozi wa Yanga na tofautisha uongozi wa Simba. Kuna uongozi wa mpira na kuna uongozi wa wanasiasa, watu ambao sio watu wa mpira. Unani Young Africans uongozi wao pale wingi ni wanasiasa. Kiangalia kuongoza wakiongozana na rais wao, kina Privatini wale tunawajua, wakina Lekamo tunawajua, wakina dogo mmoja yule, wengi pale katibu wao na wote ni watu wa siasa. Kwa hiyo sio watu wa mpira. Siku zote klabu kama Yanga taasisi kubwa, ukiwepo watu ambao watu sio wa mpira, klabu haiwezi kwenda mbele. Klabu haiwezi ikamove. Kwa hiyo ndio maana unakuta wachezaji bora wanaondoka kwa upande wao. Leo kapewa thanks nili Mayele.
Mbona Roja unazungumza kama unazungumza ushabiki hivi? Kwa nini unasema Simba ya kwamba kuna viongozi angekuwa Simba asingeondoka? Mbona hao ambao wapo Simba na walikuwepo Simba, mbona na wao wanapewa mkono wa kwaheri?
Waliokuwa Simba tuache kwanza. Waliokuwa Simba kuna sababu za msingi ambazo zipo ambazo watu wanazijua. Ndio maana Simba wakapa mkono wakawa. Simba inakuja Simba bora. Simba inakuja Simba nzuri. Ndio maana tunatoa watu ambao wanakuja watu. Tukiangalia kwa Dar es Salaam Young Africans pale wamekuwa nini? Leo wamempa thanks Mayele. Kesho tunasikia Lomalisa anaondoka.
Tena Juma Shaban naye anaondoka. Kwa hiyo ina maana hawa watu Morocco naye anaondoka. Hawa watu ambao yani wanashindwa kukaa nao chini na kumezana nao. Tusekinda tumeona kashaondoka. Haya Morrison kashaondoka. Kwa hiyo ina maana Yanga ile timu nzima inakufa. Kwa nini? Inakufa timu nzima kutokana na mtu ambaye yuko pale sio mtu wa mpira. Sio mtu ambaye anajua nini cha kufanya. Engineer sio mtu wa mpira hata kidogo. Engineer hana mantiki ya mpira, hajacheza mpira. Tofautisha kama na sisi viongozi wetu sisi wa Simba, watu wa mpira, tunagenga chezea Pani, tunagenga chezea Pani Afrika. Nakutajia viongozi wangu wacheza timu walizopita. Pani tunagenga kapita Pamba ya Mwanza ile kapita tunagenga. Kwa timu moja ilikuwa Tabora kachezea. Mwisho mwisho hapa akaenda long time kabla Simba haijawa Simba ilikuwa inaitwa Sunderland, ndio wao ndio watu wa mwanzo mwanzo. Kwa hiyo historia yake tunaijua viongozi sisi. Sasa ukiniambia historia ya engineer mimi sijajua, sababu huyo ni Msomali. Sasa sijajua kule kwao kule alikuwa anacheza timu gani. Kwa hiyo
Mbona Roja kama una ugomvi hivi na president wa Yanga? Kuna kitu gani? Kwa sababu unaona mtu fulani ambaye unamponda sana japokuwa ameipa mafanikio makubwa sana Yanga African katika miaka hii tokea alivyokuwa rais wa Yanga, ubingwa mara mbili Simba hawakuchukua, waweza kuweka rekodi ya kufikisha katika hatua ya fainali kombe la shirikisho, lakini unaonekana kama unamponda, una jazba naye vipi maendeleo yote ambayo anawapa wananchi?
maendeleo hakuna. Maendeleo yale ya Young Africans ya miaka miwili ni wenyewe upande wa wachezaji wajituma, waliambiwa na viongozi wa nchi tunataka nini mataji, walipambana mataji yakapatikana. Unajua siku zote mimi lazima nisemage ukweli, watu wataongea mengi kwenye mitandao, comment zao watakomenti nyingi nyingi ambao wanavyojua wao, lakini sasa hivi mpira unaongozwa na mtu mwenye mpira na mtu ambaye anacheza mpira. Historia ya mtu ambaye anacheza mpira ndio mpe klabu kama Simba au Yanga au Azam. Ni klabu kubwa. Kwa hiyo huwezi kumpa mtu ambaye mpira hajacheza. Ndio maana unakuta klabu haifanyi vizuri sasa hivi. Wachezaji wanaondoka, watu wanagombana kwenye uongozi. Kuna ugomvi mkubwa sana pale upo. Mkubwa sana. Mpaka imefika stage viongozi wakubwa nchi wameingilia ili swala kulika sawa. Kwa hiyo nasemaje, Yanga wajitathmini kwa sababu leo Mayele kapoa sensi. Ya Shabani Juma naye ndio huyo, na Lomalisa naye hivyo, haya Morocco naye hivyo, Tuisila naye hivyo. Kwa hiyo ina maana timu inabomoka. Diarra naye ndio huyo anaondoka, timu inabomoka, atabaki nani? Kwa hiyo anachukua nani? Kwa hiyo nasema hivi, lazima tuelewe hizi timu zinahitaji mtu ambaye mwenye holedi, hizi timu zinahitaji mtu mwenye kuelewa, hizi timu zinahitaji mtu ambaye ana mantiki ya mpira na mwongozaji kweli wa mpira. Kwa hiyo ina maana watu kwa hapa watu ambao sio watu wa mpira ni shida, na maana timu yetu haziendi mbele.
Unataka useme Simba kuna watu wa mpira kuliko Yanga?
Simba
Sasa mbona hamjafika mafanikio ambayo Yanga wamefikia misimu miwili?
benchi Simba, uongozi mzima wa Simba Sports wote watu wa mpira.
Mbona Yanga wamefikia mafanikio makubwa kwa kipindi hichi?
Ndio maana tulichukua mfululizo ligi yetu mara 4 na tukaenda klabu bingwa robo finali kama mara 5 klabu bingwa. Mimi sisemei shirikisho.
Lakini shirikisho pia si Simba iliwahi kuingia pia ikaishia robo finali vile vile.
Mimi hiyo long time miaka 93 sisi 93 miaka
93 juzi kati tu hapa wali mwaka jana tu Simba waliweza kuishia robo finali katika kombe la shirikisho, nayo ilikuwaje?
Simba hajawahi kufika robo finali katika mwaka jana, mwaka juzi. Simba siku zote anaishaga robo finali kwenye klabu bingwa. Ni klabu bingwa inajulikana Afrika, duniani mpaka Ulaya. Kwa hiyo si masuala ya shirikisho achukua. Kwa maana mimi viongozi wangu wa target kwenye klabu bingwa, aidha kwenye hizi nusu finali msimu unaokuja, hizi finali. Kwa hiyo sisi kuna Simba kafika kwenye
Mimi nataka watu watusaidie comment hapa. Katika miaka ya karibuni hapa anachokisema Roger, Simba haijawahi kucheza robo finali ya kombe la shirikisho.
haijawahi na haijawahi
Kwani ile mchezo wakati wanacheza na Orlando Pirates, ile ilikuwa ni klabu bingwa, ilikuwa ni shirikisho?
ilikuwa Simba Day ile.
Orlando Pirates ya South Africa.
Simba Day, kama unakumbuka Simba Day tukapiga goli 2 pale. Simba Day Chama anarudi goli Chama.
Ile Simba anatolewa katika kombe la shirikisho. Ilikuwa ni mchezo wa robo finali Roger.
Shehe, kama wewe unakumbuka unajua waandishi mfuatilie hivi vitu. Yaani waandishi nyie chambueni vitu kwa kuelewa.
Bwana mfuatiliaji wa Battle TV, hivi utuachie comment yako hapo. Mchezo ambao Simba alikuwa anatolewa dhidi ya Orlando Pirates, ambayo Simba alikuwa anakufa, amekufa kule ugenini. Nakumbuka sikosei kama bao 3 hivi. Kuja hapa Simba akafurukuta akapata 2, lakini akawa kametoka kwa aggregate ya kupigwa bao nyingi ugenini. Ilikuwa ni mchezo gani? Acha mbali ile ya Kaizer Chiefs Ambayo alikutandika kule 4 ukaja ukampiga 3 hapa.
Labda
Ile ya Orlando Pirates.
Ya Kaizer Chiefs ilikuwa kwenye klabu bingwa.
Ile iko Karabingi.
Klabu bingwa.
Ile ya Orlando Pirates.
South Africa si walipiga goli 3 tukaja kwetu tukawafunga.
Orlando Pirates ile. Tunaizungumzia ile ya Orlando Pirates.
Mimi ya Orlando Pirates na mimi ya Simba Day.
Hamjawahi kuita Orlando Pirates kwenye miaka miwili.
Kwenye Simba Day tamasha la utambulisho.
Sikiliza nikwambie Roger, miaka miwili iliyopita Simba katika tamasha lao la Simba Day, timu za mwisho ambazo wameziita katika tamasha hilo ambalo ilikuwa 2022 waliweza kuialika St George ya Ethiopia, lakini 2021 waliweza kuialika TP Englebert Mazembe. Wao wazungumzia ya mwaka gani? Na wakati mimi nazungumzia mwaka jana.
Sisi kwanza nisikilize basi kwanza.
Roger unazungumzia ipi?
Mimi naacha nikupe historia ya klabu yangu.
Roger, mimi Orlando Pirates mechi ile pale wakati ilikuwa ni nini ile?
Ni klabu bora, klabu bingwa. Okay, nisikilize, acha
Atuje hapa kwanza kwa Orlando Pirates Roger.
ile ilikuwa mechi
Kwa sababu haiwezekani wewe unasema viongozi wa Yanga unawachana tu, yani unaongea vitu vibaya vibaya vya Yanga, ile ilikuwa ni nini?
Simba mara mwisho kushiriki shirikisho 1993 na kesi
Sikiliza, si shirikisho ile ya Orlando Pirates. Okay, ile ya Orlando Pirates ilikuwa ni michuano gani?
ndio nakwenda sana na kujia huko. Hapa katikati kulikuwa kuna mashindano mengi sana kabla hata ligi yetu ya NBC kuanza. Katikati hapa kwanza tulikuwa tuna Simba Day, tulikuwa tuna mashindano ya kujipiga ya kucheza timu yetu, tukaalika timu kibao, tumealika kutoka Al Hilal walikuja hapa kutoka Uganda.
Roger umesahau ile ya Orlando Pirates watu wanachoma moto uwanjani.
Tumealika watu wengi sana. Kwa hiyo ina maana mimi sina kumbukumbu hiyo.
Wanasema Simba waliloga ile.
Sina kumbukumbu hiyo kama sina kumbukumbu hiyo Simba
Umesahau ile Roger. Watu Orlando Pirates anawatoa kwa penalty. Nakumbuka ilikuwa ni penalty ile.
mara
Simba wameenda kutolewa South Africa kwa penalty, wameshinda hapa. Nakumbuka penalty zinaenda kuwatoa South Africa. Unasema huelewi kwa nini?
tuliweka mechi.
Simba hapa nakumbuka alishinda bao moja kule Orlando akaenda akashinda bao moja. Kitu kama hicho, sikosei. Baada ya hapo ikawa aggregate 1-1. Mara ya kwanza nilikosea. Ikaja kwenye hatua za penalty, Simba wanatoka katika hatua ya penalty South Africa. Ilikuwa ni robo finali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Unasema Roger ilikuwa Simba Day?
Yani Simba mara mwisho kushiriki shirikisho ni 1993.
Kwa hiyo ile ilikuwa michuano gani?
Yaani amini kuna mashindano tu ya kujipima kuuliza timu yetu, klabu yetu iwe bora katika msimu unaokuja lakini Simba mwisho kushiriki 1993.
Ile ilikuwa michuano gani?
Simba hajakushiriki katika shirikisho miaka 10 kadhaa ya hapa nyuma. Sisi kwenye ukiniambia klabu bingwa sawa, lakini hiyo si hatuko huko. Ndio maana sisi target zetu tunazotaka ni klabu bingwa.
But
Sisi hatuwezi kushiriki. Sisi mara mwisho kushiriki kwenye shirikisho ilikuwa 1993. Watu wanakumbuka Simba ilimpiga mtu kwa goli 3 kama unakumbuka, tukafungwa hapa mbele ya rais marehemu ya rais ambaye yuko mpaka leo Mwinyi yuko hapa hapa, tulipigwa hapa. Sasa.
mfuatiliaji wa Battle TV, mimi nataka uache komenti yako kwa huyu mwanangu Roger Simba. Anapoteza kumbukumbu bwana. Kuna baadhi ya vitu muhimu vya Simba vya juzi kati tu hapa anashindwa kutunza kumbukumbu. Je, vitu vya mwaka 1990 na ngapi huko? Vipi? 80 na ngapi huko? Vipi? Mbona acha komenti yako kwa story hizi ambazo umezipiga na Roger Simba.